Asimame arushe makofi na ashangilie kwa sababu Mungu alitenda.
He may stand and shout for the Lord.
Baba tunasogea, Baba tunasogea chini.
Chini ya miguu yako Baba tunasogea.
Aha.
Yes.
Tunaleta shukrani.
We say thank you.
Mungu tumekwisha maliza.
We say thank you.
Kwa baraza lote
We say thank you to elders
na waevanja wote na idara zote na Wakristo wote, mrushe makofi.
and all evangelists and all departments and all Christians. Clap for the Lord.
Baba tunasogea, Baba tunasogea we chini.
Chini ya miguu yako Baba tunasogea.
Ah. Fanya hivi, inua.
Do like this. Rise.
Mungu akuinue.
May God rise you up.
Kwa wageni nimeitwa Mathayo
To the guests I am called Mathayo
Bigera Ndamahizi, na mke mmoja na watoto saba.
Bigera Ndamahizi. I've got a wife and 7 kids.
Mungu amenibariki.
May God has blessed me.
Nilikuwa nawakumbuka sana.
I was remembering you a lot.
Salimia voisin pale, umwambie mbingu na Mathayo
Greet your neighbor. Tell them heaven and Mathayo,
zikushangaze leo.
let them surprise you.
Hili wiki lote
The other week,
tulikuwa na topic inasema
we had a topic that says to trust in the Lord.
kutumainia Mungu. Watu waliwatumainia
You depended on people.
wakakudevia,
They escaped you because they are human beings.
sababu ni watu. Tulipata misingi kama sita
We got like 6 foundations
ambayo inaonyesha mtu ambaye anamtumainia Mungu.
that shows a person who trusts the Lord.
Huyo mtu hatupe imani yake.
That person don't throw his faith.
Neno la pili, hatupe matumaini yake.
The second word, he doesn't lose hope.
Neno la tatu, anadumu kwa maombi na utakaso.
The third word, he keeps in prayer and holiness.
Neno la nne, inua.
The fourth word, raise.
Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tuna inua.
Tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea.
Raise.
Fanya hivi, pepea kabisa, sema hey.
Wait. Wait properly. Hey.
Neno lingine
Another word.
ni mtu ambaye anajua kutembea katika njia za Mungu.
He is a person who knows how to move in God's way.
Hauwezi kutumainia Mungu
You can't depend on God and you don't move on his way.
na utembee njia za Mungu. Neno lingine, unapofanya haya yote, haki Mungu yenye alikuandalia
In other words, when you do all of those things, what God prepared for you, it comes to you.
inarudia yako, kontinere yako, kontinere yako, kontinere yako
Come on. Your container, I'm sorry.
inarudia kuwa yako.
It comes and it is yours.
Vya Esther vinakuwa vya Esther, vya Immaculate ni vya Immaculate, vya Holy Spirit ni vya Holy Spirit.
Oh, yes is yes. Immaculate is immaculate. All spirit is all spirit.
Kumbe tangazo ni hili, ukitembea na hivyo vitu vyenye hawakupataka 2021 na kutangazia saa hii, vile vyote vinakuja viko vinakufuata.
The announcement is like this. If you move with all of those things, what you didn't get in 2021, I announce to you today. All of those, they are coming, they are following you.
Haijalishi unakaa katika nyumba ya hema, haijalishi kwenye unakaa, tangazo kutoka mbinguni, hivi umemtumainia Mungu, Mungu naye ndiye aliandaa kwako.
No matter where you live, no matter where you live, announcement from heaven. As you depend on the Lord, God also, what He prepared for you, do like this.
Fanya hivi, fanya ni yangu.
Say their money.
Topic ya kuongezea
The topic we are going to add on, so that it can be helpful to you.
ili iwe msaada kwa hiyo watu wanaomtumainia Mungu
People who trust the Lord, they raise their eyes up.
wanainua macho. Hiyo ndio topic.
That is the topic.
Salimia voisin, umwambie hivi, inua macho.
Greet your neighbor. Tell them, lift your eyes up.
Kristo etikisi na pasi.
Yes. Jesus Christ.
Tusimame tuheshimu neno la Mungu.
Let us stand up for the respect of the word.
Tuimbe Zaburi,
Let us read Psalm.
Zaburi ya 120
Psalm 120.
na mlango wake wa kwanza
The first verse and the second.
na wa pili. Kulumanda ya siku. Tutasoma na kitabu cha Hesabu.
We are going also to read Esau.
Hesabu.
Esau. Numbers here.
Hesabu ndio itakuwa ya pili.
Numbers will be the second.
Tutasoma Hesabu 21 tena
We are going to read Numbers 21, the verse 8 and 9.
mlango wa 8 na wa 9. Kulunga ya sika kotala
Tunaanza na Zaburi 120 verse ya kwanza na verse ya pili.
ikoko mwanzo.
Nitayainua macho yangu nitazame mlima.
Kesho nitayainua macho yangu nitazame mlima.
I will lift my eyes to look on the mountain.
Sukuma.
Msaada wangu utatoka wapi?
Msaada wangu utatoka wapi?
Where will my help come from?
Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya hizo mbingu na nchi.
Ndio. Ukatika Bwana. Sukuma injili aliyezifanya. Aho. Asante sana.
Thank you.
Kitabu cha Hesabu 21 mlango wa 8 9.
Numbers 21, 8 up to 9.
Sukuma. Sukuma.
Hesabu 21 verse ya 8
Ndio.
hadi 9.
Ndio.
Tunasema mjina la Yesu Kristo. Bwana akamwambia Musa, jifanyie
Bwana akamwambia Musa,
God told this,
nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeinua
ngala inzoka ushire hejuru y'igiti, umuntu wese uzayireba
aitazamapo ataishi.
mambo agayona agarama sukuma.
Agaramba kweli. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya muti, hata ikawa nyoka imemuuma mtu.
Ndio.
Alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi.
Shangilia kwa makofi na ukae.
clap and sit.
Tutazame kule mbele, asubuhi inakuja. Tuamini Mungu wetu atafanya kazi kufukuza mashetani, kumiliki nchi yote na kuomba na
Nchi zote na kuomba na kukesha, atakuja kwake.
atakuja na kuomba
Na kuomba na kukesha, atakuja kwake Yesu.
hapo tu na kuomba ya
Na kuomba na kukesha, atakuja
makofi kidogo
Clap a bit.
kwake Yesu.
na kuomba ya.
Na kuomba na kukesha, atakuja kwake Yesu.
Makofi kidogo na kuomba na kuomba
Clap.
Na kuomba na kukesha,
atakuja kwake. Salimia voisin, mwambie mbingu zimenituma.
Greet your name and tell him that heaven has sent me.
Inua macho yako uone.
Lift your eyes and see.
Hapa ninaacha mtu entre parenthèses.
I am putting somebody in the brackets.
Sasa utaona nini?
What will you see?
Na nilikuambia tulitembea mwa hii wiki,
And I told you we moved in all of this week.
mbingu zikatutuma kwenu
And the heaven sent us to you.
umtumainie Mungu.
Trust the Lord.
Sasa mbingu tena zimeniambia wale waambie wale walionitumainia
And the same heaven has sent me, go and tell them, those who trusted in me, let them lift their eyes.
wainue macho wanione mimi.
They look, they can see me.
Amen.
Amen.
Siku za kutazama watu
The day of looking at people from this date,
kuanza tarehe ya leo, wewe ivuta
delete that.
utazame Mungu.
Look at the Lord.
Kwa nini utatazama Mungu?
Why do you look at the Lord?
Maneno matatu.
Three ways.
Neno la kwanza, yeye tena Omega.
The first way, He is Alpha. He is Omega also.
Narudia, yeye ni Alfa tena Omega.
I repeat, He is Alpha and Omega.
Huyo umuinulie macho.
That one. Raise your eyes to Him.
Namba 2, anatosha watu wenye wako chini,
The second, He takes people from down and lifts them up.
anawainua. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu watoka wapi?
I will raise my eyes to look on the mountain. Where will my help come from?
Msaada wangu ni katika Bwana, yeye aliyeziumba, zifanya, ziumba, zifanya, ziumba mbingu na nchi.
My help comes from God's hand, the one who created the heaven and the earth. He created heaven and the earth. I will not depend on human being, because he doesn't have any help.
Sitategemea mwanadamu, yeye hana msaada wote.
I will not depend on human being.
Sitategemea wanadamu ambao hawana
These And I look at women.
Inua macho utazame Bwana.
Raise your hand and look at the Lord.
Tarima.
Jesus.
Namba ya tatu.
The third word.
Inua.
Raise.
Anakuandalia kameza
He prepares the table before your persecutors.
mbele ya watesi wako.
Jesus.
Tangazo ni hili.
The announcement is this.
Benye walikuwa wanaandaa vibaya.
Those who prepared evil to you in 2021,
Mutambili veteye. Leo ni tariki keni.
today is 2022.
Natangaza hivi.
I am announcing,
Nikisimama katika uwepo wa neno la Mungu.
I am standing in the presence of the God of God.
Yeye unayemtazama Bwana
Those who depend on him,
atashughulika na hayo mambo.
he will take care of them.
Biblia inasema vita si vyetu,
The Bible says, the fight is not ours.
vita ni vya Bwana.
The fight is for the Lord.
Inua.
Raise.
Kuna mtu atashangilia kwa makofi.
Can somebody clap and shout?
Vita si vyetu, vita ni vya Bwana.
The battle is not ours. The battle is for the Lord.
Yeye utakayemkazia macho anasema hivi, watakuja kukushambulia, hawatakosa kuya, hawatakosa kuya, hawatakosa kuya, Watakuya na watarudia njia sawa.
The one you look at, he says, they will come to attack you. They will come, of course. They will come. They will come. When they come, but they will return in seven ways.
Niko ninatangaza saa hii, ukitazama macho kwa Mungu watakuya kukushambulia, lakini watarudia njia saba.
I am announcing today. If you stare for God, they will come to attack you, but the Lord, they will return in seven ways.
Mtu mwenye anakazia Mungu macho
Somebody who stares at the Lord
ana vitu vingine vitatu,
has the other three things.
anajiaminiaka na Mungu wake mwenyewe.
He trusts himself with his God.
Neno la pili, haogopi watu wa kumvunja roho wakati anapofanya maono yake.
Another way, he doesn't fear people can disappoint him when he does his signs. Jesus Christ.
Maono yako,
Your vision.
hakuna mtu mwenye anaweza kukukata tamaa,
Nobody can disappoint you, can discourage you.
sababu kwenye unasimama yuka yuka kasiti kwepasi, ulisimama kwenye ulimkazia mwanaume macho
Because where you are standing, because you stared at a man, your eyes, the one who cannot fail.
mwenye heshima, hata kama unaweza kuwa refugee,
No way you are a refugee.
hata kama unaweza kuja umetekwa, lakini tangazo ni hili, ukiinua macho kwa Bwana, yeye atakupigania, hata nyamaza kimya.
There maybe you can be attacked, but the announcement, if you raise your eyes up, he will fight for you. He can't keep quiet.
Ashukuriwe Mwenyezi Mungu.
Let him be thanked.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Anania, Mishaeli na Azaria
Ananias, Mishael, and Anani, and Daniel, when they were taken to Babylon, even if it was the idol even if the idol worshiping,
na Daniel walipopelekwa Babiloni, hata kama ilikuwa nchi ya kuabudu miungu, lakini kuabudu miungu hakukuingia katika mtu aliyetazama Mungu.
but the idols will not, I mean,
Wengine watatazama watu ya dunia, wengine watatazama watu ya madawa, lakini tangazo ni hili: tosha macho kwa watu, inua macho yako utazame mwenye anaweza yote, mwenye anakupigania mchana na usiku, kila saa yote, mvua ya theluji, yeye anakupigania.
others looked at people, others looked at witch doctors, but the announcement today, don't look at people, raise your eyes up, look at the one who can, the one who fights night and morning, every night, today, he is coming to fight for you.
Msaada tena kimbilio, msaada tena kimbilio,
Help and our refuge. Help and our refuge.
msaada tena kimbilio, yo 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 yo, msaada tena kimbilio, msaada tena ya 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 ya, msaada tena kimbilio, yo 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 yo, tena kimbilio.
Help and our refuge. Help and refuge. Help and our
Sikia,
Listen.
Wenye kuwa na macho ya kukazia Mungu
People with eyes to stare at the Lord.
wanakuwaka na mwendo wao tofauti na wengine.
They have their way of moving.
Wanatokaka mubaraka wanaingiaka mubaraka,
They move from a blessing into blessing.
wanafunuliwa kama siri za mbinguni zenye zilishinda wenye kuwa identite ya nchi.
They are revealed secrets of heaven, the identity of the world.
Sababu ya nini?
Why?
Walitazama.
Because they stared at the Lord.
Uliza voisin, haukutazamaka watu mwa masiku wakakukoshonea?
Ask your neighbor. Didn't you look at people?
Pako watu hapa
There are people here.
benye balikuya banakimbia na biko na ndugu yao wa Amerika na Canada,
They fled and they have their relatives in America and Canada.
na wakawaambia watawatumia t-shirt.
They told them they'll be sending money to them.
Ni mlipofika hapa
But when you reach around,
numéro composé n'existe pas.
that number doesn't exist.
Tena
Again,
depuis alifungaka
when it since the blocked, you have not died.
hauyakufa. Njoo maana tosha macho kuwa uyainue uyakazie Mungu.
That's why don't look at people. Raise your eyes. Stare them at the Amen.
Sema haleluya. Kuko watu wengine hapa,
There are people here.
mdogo yako mkubwa yako
Your younger brother, your elder brother, he told you, move, go to Kampala.
alikwambia hivi, toka hapa uende Kampala. Ulipofika Kampala ulikimbia na kulipa nyumba ya watu
When you reach Kampala, you fled. And to pay the rent, you failed.
vikakushinda, sababu ni mtu.
What? Because it's a human being.
Lakini Mungu amenituma leo kuja kukuambia 2022, tosha macho kwa tazama Mungu.
But God has sent me today to tell you, 2022, don't look at people. Stare at the Lord.
Pia kwase, tosha macho kwa watu,
Greet your neighbor. Don't look at people.
tosha macho kwa ndugu yako.
Don't look at your relatives.
Msalimie voisin,
Greet your neighbor.
salimia voisin.
Greet your neighbor.
Wakikuita wa ndugu yako wenye walikufungiaka, uwaambie habari mnazijua, habari mnazijua zote, mnazijua zote.
If they call your friend, tell them the news you know. The news you know. You know the news.
Fanya hivi.
Do like this.
Asifiwe, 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 asifiwe. Twende, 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 twende. La, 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 la. Twende. Asifiwe, asifiwe. Iya, la, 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 la. Twende, twende. Bomoa venye vinakuzunguka, bomoa. Asifiwe, ya, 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 ya. Ah! Ah! Inua!
Right.
Sema Yesu, Yesu, Yesu. Kukazia macho wewe tu.
I am staring at you. I'm staring at you.
Usicheze na kinywa.
Don't
Usicheze na kinywa.
talk with the mouth.
Biblia inasema yale tunayo yakiri kwetu ndiyo atakuwepo kwetu.
The Bible says, what we speak to us is what will happen to us.
Ambia mwenzako, hivi umemtazama Mungu, usichelewe kuongea.
Tell your neighbor. As you look at the Lord, don't hesitate to speak.
Msalabani, msalabani, si msalabani, aliyekuwa kushoto akajitrompe na kuongea.
On the cross, on the cross, on the cross, the one who was on the left, he boasted himself and speak.
Niko ninaambia Mkristo mmoja,
I'm telling somebody here,
inua, inua.
rise.
Ukipenda inua, ukipenda wacha.
If you don't want, you can leave it if you don't want it.
Na niko nasikia kuko kitu Mungu yuko anafanya.
But I've heard something that God is going to do.
Niko nasikia kuko mtu Mungu yuko anabariki.
There is someone God is going to bless.
Niko nasikia kuko mtu Mungu anakuja kukugusia.
I've heard somebody God is going to help.
Niko nasikia kuko mtu Mungu anakuja kuchekesha kwa sababu umemkazia macho.
Somebody here, God is going to make you laugh because you stare at him.
Sikia, usiongee na udhaifu, usiongee bila objective, usiongee bila kuwa na precision.
Listen. Don't speak. Don't speak with weakness. Don't speak without objective. Don't speak without having a precision.
Pumbafu wa kushoto,
The foolish of left.
kama uko mwana wa Mungu
If you are a son of man, save yourself and save us also.
ujiokoe na sisi tuokoe. Sikia, ambia voisin, usijitrompe kwa kuongea mwa hii mwaka.
Listen. Tell your neighbor. Don't confuse yourself in speaking.
Ukifika nyumbani kuko watu wiko wanaogopa waka bunabaua, aseme pesa zimekosekana, watoto hawatasoma.
If you reach home, there are people fearing because they miss money. Kids will not be educated.
Nani alikudanganya ukiri haya maneno?
Who lied to you to speak those words?
Pepo ya watu
Which spirit? Which spirit? In Jesus' name.
tunaikemea.
We rebuke it.
Msikiri Kushindwa.
Don't speak failure.
Mkiri ushindi.
Speak success.
Sikia.
Listen.
Mwimbaji anasema mshindaji mwenye mamlaka yote, nguvu za mauti na dhambi na dhambi, Yesu alishinda.
A singer said, the winner who has the power, the power of death, the devil, God won all those.
Aliye kuume akamgeukia Yesu akamwambia,
The one who is on the right, he turned to Jesus. He told him,
acha nikuruhusu, salimia voisin mmoja, umwambie hivi, batu ya kuume, msalimie, acha kumwogopa, don't.
greet your neighbor. Tell him, people of the right, greet your neighbor.
Umwambie kuanza tarehe ya leo, shika kalenda kuongea vizuri, sababu unaishi katika headquarter ya washindaji.
Tell him, from today, take the calendar. Speak well, because you live at the court of winners.
Headquarter ya washindaji.
At the court of winners.
Kuna mtu anaishi kwa headquarter ya washindaji?
Is there somebody who believes
Asimame shangilia kwa makofi.
God?
Masia.
Jesus. Jesus Christ.
Kisha akaprononce phrase bien.
After that, he spoke very well a sentence.
Akasema, nikisema mpresa nitakuwa nimejiweka mbele.
He said, if I speak in the present, I will be tired.
Kumbe niweke mbali mwenye anaitwa muweza yote, nisikie jinsi atatira conclusion kwa maisha yangu, ukanikumbuke.
But let me speak in future. The one is called a Savior that will make a conclusion of my life. Remember me.
Yesu akamwambia, I know hauko mwako wa kukumbuka.
Jesus told him, Najua, you are not among the people who will be remembered.
From today, lelo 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 ndo lelo lelo lelo
Kuanzia leo, from today, from today, from today, from today, from today, today, today is today.
lelo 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 lelo.
Hallelujah. Amen. Today, today, today.
Ambia mwenzako, mwambie leo una jibu lako, leo una jibu lako.
Tell your neighbor. Today, there is your answer today.
Msalimie mzee, leo una jibu lako.
Greet your neighbor. There is your answer today.
Rika hasiri sana, leo una jibu lako.
Today there is your answer.
Natabiria kanisa 2022, wiki ya pili, leo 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 una jibu lako.
I am providing the church. This is the today, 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 there is your answer.
Hapana kesho,
Not tomorrow.
lelo ndo lelo.
Today. Today is today.
Vyenye vilikuwa maagano vyote
What was promised to do, it comes to God.
ukuri kwa Mungu. Salimia voisin, mwambie leo ndio leo.
Greet your neighbor. Today is today.
Kuna mtu anaamini hicho kitu, usimame shangilie kwa makofi.
Somebody believe that is going to church for us.
Leo ni leo, leo ndio leo.
Jesus Christ. Today is today.
Inua, sema ya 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 ya, sema ya, sema ya,
Raise. Yeah, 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 yeah. Yeah. Yeah.
ndio leo.
Today is today. Wait. Come, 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 come.
Sikia vitu, shida ziondoke.
Listen, listen.
Leo ndio leo.
Today is today.
Makofi, makofi, makofi.
Close.
Inua, sema ya ya.
Right. Yeah.
Atabarikiwa leo.
Is there anybody who wants to be blessed today?
Kuna mtu atabarikiwa leo?
Is there anybody who wants to be blessed today?
Inua.
Raise your hand.
Iwe hivyo.
Let it be like that.
Mungu akuchekeshe na ukugeuzie.
May God make you laugh. And the time.
Kereka.
Jesus.
Lelo!
Today.
Lelo!
Today.
Lelo!
Today.
Simama useme leo.
And say,
Haki yangu
Listen.
Mwenye anagonjwa magoti akamate kwa magoti.
The one who is suffering from his knees, there are things which also get out of the All of that people get out.
Kuko vitu vitatoka sana. Ewe pepo toka mara moja. Mjina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Nitahesabia mara tatu.
I count from 1 to 3.
Kisha tutarusha haleluya ya ushindi.
And we shall say hallelujah.
Mwenye anagonjwa magoti, ninahesabia mara moja.
The one is suffering from knees, I count from 1.
Moja, mbili, tatu.
1, 2, 3.
Haleluya!
So a person, someone
Mtu mwenye alikazia Mungu macho
who stared at the Lord,
anajua karaktere za miumbile ya Mungu kwa namna aliumba.
he knows the characters of creation of the Lord.
Mungu akamwambia Musa, tembea na malaika.
God told Moses, move with angels.
Akamwambia, I know, hapasimame mtu hapa.
He told him, Najua, no one will stand here. Jesus. Amen.
Kama haukuji,
If you don't come to move with you, and the one I looked at, no one will leave.
tutembee na wewe. Na wewe niliyetazama, hapatoki mtu hapa. Na ukikuja patatoka mtu hapa, na kwato za ng'ombe zetu hazibakie hapa.
And if you come, somebody will leave, and the who of they will remain not Why?
Sababu ya nini? Ni haki yetu.
It's your right.
Sababu unamkazia Mungu, tangazo ni hili, vyako na kwato za ng'ombe zenu hazitabaki.
Because you stared at him. The announcement is yours. And the hook of your cows will not remain there.
Naona zinakufuata, mabata yatakufuata, ng'ombe zitakufuata.
They will follow you. That will follow you. Oh, why?
Sababu ya nini? Ni haki yako.
It's your right.
Kuna mtu yuko ananisikia hapa, ashangilie kwa makofi.
Can somebody hear me? There is shout and shout properly.
There is a fear.
Yeah.
Panela Ukipatwa na shida ndugu, wala magonjwa, atakupungukia hela, haya yote ni kwa muda tu, ni lazima ujipe moyo.
Jesus Christ. If you get a problem or all sickness,
Go, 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 go. Mwamini Mungu wako, anaweza kufanikisha, anafanya njia pasipokuwa na njia, anafanya njia
will create way.
pasipokuwa, anafanya njia.
Where there is no way. The way. Where there is no way.
Mwambie Yesu, mwambie, mwambie, ya, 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 ya. Anaweza, anaweza. Atakushindia. Rusha makofi, rusha makofi. Ili nimalizie. Yesu mwambie, mwambie, ya, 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 ya. Anaweza, anaweza, anaweza. Yeah. Atakushindia. Mwenye nakubali atamshindia. Aibe. Mwambie baba eh. Piga makofi. Piga kabisa. Piga. Piga. La, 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 la. Nisikie tutoe haleluya tatu.
Let us give three hallelujah.
Zikokote vyako vyote vya mdemi
Let those three hallelujah pull all your things.
Kusikue kitu kitakao.
Nothing will hesitate.
Vyote vikuye haraka.
Let all of them come very quickly.
Sababu ni Mungu aliongea.
Because it's God who spoke.
Inua mikono.
Raise your feet.
Haleluya! Haleluya!
Jesus.
Yako halitakawa tena.
Your things will not delay. I swear, they will not delay.
Halitakawa. Msalimie kwanza.
Greet your Tell him that your things will not delay.
Mwambie vyako halitakawa. Mwambie vyako havitakawa.
Tell them your things will not delay.
Na familia yenu havitakawa.
And your family will not delay.
Natabiri leo.
I prophesy today.
Natabiri leo.
I prophesy today.
Madosie zote.
All cases, all cases, all cases that were stuck, let them
Madosie zenye zilisimamaka zikuye haraka. Fanya hivi. Harakisha. Harakisha. Piga haleluya, piga haleluya. Piga haleluya. Sema haleluya. Sema ye, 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 ye.
Si mwanadamu ili ajue yenye alisemaka kuwe.
He is not a human being. For he to regret what he spoke about you.
Ukiwa Rumangabo, ukiwa Mshununu, ukiwa Kolwezi, ukiwa Kasai, ukiwa Matadi,
If you are in Congo, if you are a pastor, if you are in Kolwezi, if you are Kasai, if you are Matadi, Jesus,
anakuja, anakuja na hatakuja bure, hatakuja bure.
he is coming. He is coming. He will not come empty-handed. He will not come empty-handed.
Kungali mana, kungali nyama za kwale, kungali mana, kungali mana, kungali mana, mana zingali.
There is grace. There is grace of God. There is money. There is money. There is money. Oh,
Kulu.
Nikwambie lingine neno, Musa watu wakamwinukia,
let me tell you another point. Moses, people stood against him.
Biramu na Dothani, Biramu Dothani, Biramu na Dothani
Yes. Miriam and Dathan
na Yane
and Yeden,
bakainuka.
they stood against Moses.
Kumbe wameinuka kumwenye alijuaka
They stood to one
kuambia mzee,
who knew how to tell him, say.
Bongela soldat.
balikuchezaka 2020 na 2020,
They played with you in 2021. In 2022, your right
haki yako,
Kotel na pas. Longela.
haki yako ni leo.
your right is today.
La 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 la.
Sikia sasa, mjangwa hamkosake nyoka,
Listen now. In the desert, no snake cannot miss.
Kabisa. Aya longa.
mjangwa hamkosake nyoka, muko nyoka za maneno,
In the desert, snakes cannot miss. They have snakes of words.
muko nyoka za kukufanyia mashauri mabaya.
There is a snake of malice.
Zile nyoka zilisimamaka.
All those snakes stood.
Narudia,
I repeat,
nasema kuko nyoka,
there are snakes.
na zile nyoka
And those snakes,
zimekuja ili zipate kukukula zikumalize ukufe,
they are coming to bite you, to finish your life.
lakini kumbe kungali mtu,
But there is somebody.
kungali mtu, na huyo mtu si mwingine.
There is somebody. And that person is not enough.
Mwagano la kale alikuwa Musa, lakini mwagano jipya ni Yesu Kristo.
In the Old Testament it was Moses, but in the New Testament it is Jesus Christ.
Wenye wanaamini shangilia kwa makofi.
Those who in the Old Testament, it was Moses.
Mwagano la kale alikuwa Musa, lakini mwagano jipya ni Yesu Kristo.
In the New Testament, it is Jesus Christ.
Wenye wanaamini ile, simama urushe makofi.
That's why we live in that. Rise and shout.
Musa, Musa ilimbidi atundike nyoka wa shaba,
Moses, Moses, he had to put the snake of sharp.
lakini Yesu kwa sababu alikuja mumishoni ya mbinguni, ilimbidi yeye akuje yeye mwenyewe.
But Jesus, what? Because he came with heavenly mission, he came himself.
Lakini wa Musa wanachungaka hawaambii, ni wa mwagano la kale, lakini mwagano jipya Musa wetu Yesu Kristo hachungake.
But Moses, they wait to be told. This that is the Old Testament, but in the New Testament, Moses, Jesus Christ, he doesn't hesitate. Jesus.
Nasema Musa, Bishop Musa wa mwagano la kale
I say Moses, Bishop, Moses of Old Testament, he waits God to tell him, rise.
anachungaka, Mungu amwambie inua,